Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 12. Ni mimi Dr. Madiha Salim kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Leo mwanajamii, tutaendelea kuchanganua kwa upana zaidi kipengele cha tatu ama nguzo ya tatu katika ile mada tuliyotangulia kuizungumzia katika sehemu ya 9 ya uhodari wa kihisia. Tumeangalia kipengele cha kwanza na cha pili, kwa hivyo leo tutaangalia kipengele cha tatu, nacho ni motisha binafsi ama self motivation. Kumbuka mwanajamii, tunajaribu kukujenga wewe ili uweze kupata faida ya ule uhodari wa kihisia ambao tulisema ni uhodari muhimu sana katika maisha yako ewe mwanajamii. Kwa hivyo tutaangalia self motivation ama motisha binafsi, ambao kwa wepesi ama kwa urahisi motisha binafsi ni ile nguvu inayokuendesha wewe ili uweze kufanya majambo ama kuweza kujiendeleza katika maisha yako, uweze kuleta ufanisi. Na kila mmoja kuna malengo yake ya kimaisha ambayo amejiwekea. Siwezi kukwambia malengo ya mmoja na wa pili yatakuwa ni sawa. Kwa hivyo tunaangazia motisha binafsi ambayo ni muhimu sana kupeleka mambo yetu mbele. Na hii motisha binafsi tutaiangazia kwa upana zaidi ili upate kuelewa, manake katika jamii kuna watu ambao hawana motisha ama hamu ya kujipeleka mbele kimaisha. Wanaishi, wanaamka asubuhi, wanafanya mambo, lakini maisha yao hayasongi mbele, mambo yako vile vile. Kwa hivyo wengi hawapandi daraja katika malengo yao, ni kwa sababu hawana ujuzi wa motisha binafsi. Motisha binafsi ni ujuzi muhimu ambao unampeleka mwanajamii mbele na unaweza kufanikisha mambo yako mingi. Ni kuweza kujitolelea ili uweze kupata mengi ambayo unaona mwenzako ako nayo. Ukiona vyaelea, ewe mwanajamii, ujue vimeundwa. Mambo hayaji tu hivi hivi, na sote Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kujiendeleza, lakini ni muhimu kwa wale ambao hawajatambua kuna kitu kinaitwa motisha binafsi, na wao watambue ili waweze kujipeleka mbele na waweze kuwa na ufanikishi katika mambo yao na miradi yao. Kwa hivyo motisha binafsi inaweza kukufikisha mbali katika kutekeleza malengo yako na kutumia zaidi uwezo wako. Manake kama tulivyosema hapo awali, kila mmoja ako na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemtunukia. Kwa hivyo kwa ujumla ni muhimu kujidhibiti. Hiyo tulizungumzia katika kipande kilichopita, umuhimu wa kujidhibiti, ili ambapo sasa ukisha kutumia ile mbinu na uweze kujipeleka mbele na kukuza motisha yako ya kibinafsi. Kwa hivyo huu ni ujuzi ambao ni muhimu mwanajamii kuwa nayo ili uweze kuboresha na kufikia viwango fulani ambavyo wewe ungependelea kuvifikia katika maisha yako, Na inakuja kutokamana na msukumo binafsi. Ule msukumo wako ndio utakufikisha pale ambapo wewe unataka kufika. Kwa hivyo hii motisha binafsi inataka kujitolelea. Itabidi ujitolelee mwanajamii ikiwa una haja na hichi kipawa cha kuboresha motisha binafsi ili uweze kuikuza na kuweza kufikia yale malengo yako ya kimaisha. Kama nilivyotangulia kusema, kuna ambao malengo yao ni biashara, kuna malengo mengine mtu anataka kusoma. Malengo ya mwanajamii mmoja na mwanajamii mwingine ni vile wewe ambavyo unataka, pale ambapo wewe unahisi unataka kufika. Kwa hivyo ni lazima mwanajamii uwe na mipango ambayo yatakuchukua hatua hadi hatua hadi ufike pale ambapo ulikuwa na matumaini ya kufika. Na kawaida inaweza hii ni motisha iko na vipengele kadhaa ambavyo ningependa tuviangazie. Vipengele hivi vya motisha binafsi. Cha kwanza tunaita msukumo binafsi wa kufikia ama tunaita personal drive to achieve. Huu msukumo binafsi wa kufikia kawaida tunaigawanya vipande viwili, na hii pia ni mada ambayo pengine baadaye tutakuja kuizungumzia, maanake ni mada muhimu kuhusu vile akili zetu tumeviziweka ama tunaita mindset, eh? Akili, kuweka akili hii akili yako. Kuna wale ambao wako na tunaiita growth mindset ama akili ya ukuaji, akili ambayo iko kunjufu na imekuwa na inaweza kujisukuma. Alafu kuna wale ambao wako na fixed mindset. Hii ni akili ambayo imelemaa. Kwa hivyo katika hii motisha binafsi, mwanajamii, ninarudia na kusema kuna vipengele. Kipengele cha kwanza nimesema ni msukumo wa kibinafsi. Kwa hivyo yule mwanajamii ambaye ako na akili ama ameweka akili yake tunaita growth mindset ya ukuaji, basi mtu namna ile huwa kawaida anaboresha maisha yake kwa wepesi na ako na uwezo na jitihada na bidii. Lakini yule ambaye ako na fixed mindset ama akili iliyolemaa, kawaida huwa hana hamu ya kujisukuma kufanya jambo lolote ili kujipeleka mbele. Kwa hivyo tafiti zinaonyesha kwamba yule mwanajamii ambaye ako na akili ya ukuaji ama growth mindset anaweza kujisukuma mbele na kuweza kufikisha yale malengo yake ya kimaisha. Na ana mtu namna hii kawaida ana kile akili yake panapomtuma basi anajisukuma na anapata. Lakini yule mwingine aliolemaa, yeye kawaida kile pale pale alipo anabaki hapo hapo miaka mnenda miaka rudi, hana ule msukumo wa kuruka vizingiti na vizuizi ili aweze na yeye kufikia pale juu ambapo anatamani siku zote kupafika. Kwa hivyo hiyo ndiyo kipengele hicho ndio kipengele cha kwanza mwanajamii. Kipengele cha pili tunaita commitments to goals, ama usimamizi mzuri wa kujitolea ili uweze kufikisha malengo yako. Ukiwa na lengo lolote mwanajamii, ni lazima ujikaze, ni lazima ujisukume kulifikia lile lengo lako, ni lazima ujitolelee. Ndio pale ukijitolelea utapatikana pengine na misukosuko, pengine Hii utakuwa ile njia yako ya kulifikia lile lengo lako haitakuwa njia shwari. Ni lazima kitu chochote kizuri ni lazima uhangaike. Lakini kwa sababu uko na hii motisha ya kibinafsi, basi unaweza kutekeleza yale malengo yako na unaweza kuyafikia yale malengo yake kwa urahisi. Lakini yule ambaye hajajitolea, hana malengo. Wajua huwezi kuishi bila ya malengo. Kuna yale malengo ama tunaziita goals, eh? Kuna yale malengo mafupi ama short term goals, kuna middle term goals, yale yanayochukua muda kiasi, halafu kuna zile long term goals, yale malengo yanayochukua muda. Kwa hivyo kila mwanajamii ni muhimu ujiwekee haya malengo, ili malengo ambayo wewe binafsi unahisi unataka kuyatimiza, na iwe wewe katika safari yako ya kuishi unatimiza yale malengo, unajiwekea malengo mengine mapya ama malengo mengine mapya unatimiza, na unapata ufanisi katika maisha yako. Ikiwa utabaki pale pale miaka nenda miaka rudi, mara nyingine huwa ni mtu mwenyewe hajajitolea, hajajitahidi, kwa hivyo atabaki pale pale. Na kipengele cha tatu tunaiita initiative ama uwe na mipango. Initiative ni mipango. Kuna baadhi yetu tunaona mambo yanatokea tu hivi hivi. Kila kitu kizuri ambacho unatamani uwe nacho ni lazima uwe na mpango. Ikiwa ni kutaka kununua shamba, ikiwa ni kutaka kununua gari, ikiwa ni kutaka kusomesha mtoto, ikiwa ni kufungua biashara ama wewe mwenyewe kuendelea kusoma, ni lazima kuwe na mipangilio na ni lazima mtu ajitolelee. Mipangilio pengine kujinyima maisha yako kidogo, kukaza ili uweze kupata fedha za kuweza kusoma ama kuanzisha biashara na kadhalika. Kwa hivyo ni mipango. Mtu ikiwa utaishi bila kuwa na mipango, basi kila siku wewe maisha yako yatabaki pale pale. Ni lazima uwe jasiri mwanajamii. Ni lazima katika kupata mambo mazuri kutakuwa na kitu tunaita risks ama hatari fulani fulani, lakini kitu chochote ni lazima hizi risks ziingie ama haya hizi hatari za kuwa, si hatari za kuua, pengine kuwekeza katika biashara, pengine biashara iwe ama isiwe, pengine kuwekeza katika masomo, kutakuwa na dhiki, wale ambao wanarudi kusoma hali ya kuwa ni watu wazima, pengine kupeleka mtoto ng'ambo kusoma, aina yoyote ile ya malengo ambao we mwenyewe wataka kuafikia, basi ni lazima kutatokea na hizi changamoto ama hizi risks ambazo nimetangulia kuzitaja. Halafu kipengele cha mwisho ni uwe na matumaini na udhabiti. Lazima tunaita hii optimism. Ni lazima uwe na matumaini kwamba hili jambo ambalo nataka kufanya nitajitahidi, nitajisukuma, na uwe na matumaini ya kuwa hili jambo litaweza kutimia na litaanza kuzaa matunda. Ewe mwanajamii, katika vipande vya awali tulipokuwa tunamzungumzia yule mwanafunzi, nilizungumzia motisha ya ndani na motisha ya nje. Kwako wewe mwanajamii, hili pia ni jambo ambalo ninakupitikia kwa yule ambaye anataka kukuza hizi motisha. Kuwa na motisha ya ndani ni muhimu sana, na motisha ya ndani ni kitu ambacho kinabaki kwa muda mrefu na kinakusukuma wewe ili uweze kupata malengo yako ya kimaisha, kuliko ile motisha ya nje unafanya ili uzawadiwe ama unafanya ili upate pesa. Kwa hivyo mara nyingi watu ambao wanataka hii motisha ya kibinafsi ikue, basi ningemsisitiza mtu namna ile aweze kukuza ile motisha ya ndani kwa ndani.
Na ile motisha ya nje inakuja kuongezea tu. Kwa hivyo mwanajamii, ikiwa unahitaji, ikiwa unahisi ni muhimu kwako kuwa na uhodari wa kihisia, basi hichi kipengele cha tatu ni muhimu, kama vile vipengele viwili vya kwanza ambao nilitangulia kuvizungumzia, kuwa uwe ujenge na ujitolelee kuwa na motisha, ujenge motisha yako wewe mwenyewe ya kibinafsi. Hii motisha ya kibinafsi ndio inaoleta tofauti ya yule ambaye twahisi anafanikiwa zaidi kuliko mwenziwe. Ni hali ya kujitolelea, na kama nilivyotangulia kusema katika sehemu zile nyingine, hivi si vitu mtu anazaliwa navyo, hivi ni vitu ambavyo vinajengwa. Kwa hivyo mwanajamii, kuwa na motisha ya kibinafsi ni kitu muhimu sana na kinaleta mafanikio makubwa katika maisha ya mwanajamii. Mwanajamii, ni muhimu sana kuboresha maisha yako. Hakuna mtu ambaye hataki maisha mazuri, hakuna mtu ambaye hataki kufanikiwa, hakuna mtu ambaye hataki kwenda mbele. Lakini jua mwanajamii, hata mtu akijenga nyumba haijengwi kwa siku moja. Ni lazima kuna hatua fulani fulani unapitia, pengine mara nyingine hatua zile zinachukua muda, lakini baada ya kujitolelea utaanza kuona yale matunda ya kuwa na motisha ya kibinafsi. Kwa hivyo na kusisitiza tena mwanajamii, hii motisha ya kibinafsi uikuze ili na wewe uweze kutimiza yale malengo yako ya kimaisha. Shukran sana kwa kunisikiza. Ni mimi Mwalimu Madiha.